Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Dr. Iseli, waziri wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, gavana wetu Mheshimiwa Wangamati, gavana wetu Oparanya, gavana wetu Ottichilo, gavana wetu Ojaamong, viongozi wenzangu walioko mahali hapa na party leader wa chama cha DAP. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mama wa kaunti ya Trans Nzoia. Hivi majuzi nilikuwa ninatangatanga nikifikiria kwamba ni kutangatanga kwangu kutanipa ruksa ya kusaidia watu wangu. Wakati nimetangatanga nikafika mahali nikaanza kutongozana na wanaume na wamama huko ndani. Wakati nilipowauliza malengo yao kuhusu watu wetu wa kutoka Western, hakuna yoyote aliyenijibu. Nikasema wacha niende nimtafute ndugu yangu Eugene Wamalwa. Wakati nimefika kwake nikamuuliza, wewe ninakuona saa zote unasema Kwesule, hii Kwesule inamaanisha nini waziri? Waziri akaniambia ninaangalia penye uongozi iko. Alafu waziri akanikumbusha akasema, hata ukikuwa na mke kwa nyumba, wewe mwanamume ukipapasa unajua mahali penye unapapasa, hapo ndio unatafuta. Na ndiposa nikasema mimi kama kiongozi lazima nikuje nishirikiane na wenzangu kwa azma ya umoja katika nchi ya Kenya, azma ya kuleta maendeleo, azma ya kuuza sera za kusaidia mwananchi wa kawaida, azma ya kuamua mama kutoka huko chini na kuwapandisha juu, azma ya kuunganisha Kenya yetu. Hiyo ndio lengo langu nilikuwa ninatafuta. Ndugu yangu Patrick, ndugu yangu Wangamati Wycliffe, siku ya leo nataka nikuombe ndugu yangu, hii mambo ya COVID imefanya wamama biashara imekuwa mbaya. Hii ushuru yenye inatozwa hawa wamama, hawa manaboda, gavana, ninakuomba uwafikirie, utengeneze hiyo mambo ya ushuru, hao watu wafanye kazi yao vizuri. Nikimalizia, kwa sababu sitaenda mambo mengi, nataka niwaombe nyinyi pia mkuwe wajumbe wazuri, na nyinyi mkitaka baba ni lazima mkuwe na kadi ya kura. Saa hizi watu wanajiandikisha. Wewe mwambia mama kama hana hiyo kadi, mwambia ndugu yako kama hana hiyo kadi, uhakikishe hiyo kadi itachagua kiongozi aliye bora katika nchi yetu ya Kenya. Na nataka kusema rais wetu wa nchi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, huyo mimi nampenda na watu wangu wanampenda. Ninajua ametupatia mwelekeo ulio sahihi. Sitaki niwachoshe kwa sababu tuko wengi. Nataka niseme asante sana kwa Azimio la Umoja na Mungu awabariki.
Asante sana mama wa utamu, mama wa utamu. Sasa tuko na wajumbe kadhaa hapa, wacha niwajulishe kwenu kwa majina, alafu watakuja moja kwa moja kusema neno moja au mbili. Tuko na Tindi Mwale, tuko na Rafa.